Karibuni sana kwenye Black Mind Production Media, na hapa ndio tunakujulisha ni nani, ni wapi na ni muda gani. Siku ya leo tumeleta jamaa ambaye anajulikana kama Kiberenge, ambaye amekuwa ni jamaa anafanya politics na hivi karibuni atasimama kwa kitengo cha MC hapa nchini Kenya, na amekuwa akichambua serikali ya Tanzania zaidi na zaidi, na amekuwa akiwatetea Watanzania kwenye media zote za hapa nchini Kenya. Kiberenge, asante sana na ni karibu sana, manake tumekutafuta kwa muda mrefu sana na tulikuwa tunataka tukue one on one tuzungumzie ni kwa nini Rais Samia Suluhu anawaua vijana ambao wanakuja kutetea haki ya Watanzania. Karibu sana.
Shukran, shukran. Yeah. Naam, ningependa kusema kwamba hii mambo ambayo imekuwa ikiendelea Tanzania tumekuwa tukiifuatilia kwa makini, kwa makini, kwa sababu tunaifuatilia kwa makini kwa sababu sisi na Watanzania na wa Uganda ni familia moja. Tuko katika jumuiya ya Afrika, jumuiya ya Afrika Mashariki. Yale ambayo yanafanyika Tanzania lazima yatuhusu sisi kama Wakenya. Yale yanafanyika Uganda yanatuhusu kama Wakenya, na yale ambayo yanafanyika Kenya yanahusu Watanzania na yanahusu wa Uganda, kwa sababu sisi ni familia moja. Ndio kwa sababu hiyo mambo ya Tanzania tumeifuatilia sana kwa makini.
Sasa Kiberenge, kuna kipindi umefanya wakati vijana waliuliwa nchini Tanzania, ulikuwa kwenye mstari wa kwanza kutetea ukisema Rais Samia Suluhu sana hajafanya vizuri kwa kuwaua wale vijana wote na ni vijana zaidi ya 10,000. Tuliona CNN waliweza kutangaza, but pale nchini Tanzania unapata watu wako kimya. Kuna wasanii wengi wako kimya, opposition leader ameweza kukamatwa, yuko ndani. Ni kitu gani unaona inafaa ifanyike pale nchini Tanzania ndio ikuwe na msimamo na uchumi ukuwe sawa?
Mimi naona kwamba yale mambo ambayo yametendeka ya Tanzania ni mambo ya dikteta, ya ubeberu ambayo yanaendelezwa na Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutaka kukalia uongozi kimabavu. Ndio manake akaweza watu wengi wakaweza kuuawa katika uchaguzi ambao umepita mwaka uliopita, na watu wengi sana wakaweza kujeruhiwa na wanasiasa wengi kama kina Tundu Lissu wakaweza kudhulumiwa, bado wako ndani mpaka sasa hivi. Mimi ningependa kuambia Watanzania kwamba hii ni safari ambayo inahitaji kwamba wasikuwe watu waoga. Itawagharimu, lakini wasikuwe watu waoga, lazima wajitokeze wadai demokrasia. Itafanyika tu kwamba Tanzania uhai wa binadamu uweze kuheshimiwa na demokrasia iweze kuheshimiwa kama Watanzania watatoka kimasomaso na waache uoga na wachukue mwelekeo wa kutengeneza future ya nchi yao. Itachukua tu Watanzania wenyewe waweze kurekebisha nchi yao.
Tukikuja upande wa media, kuna complaints ambazo zimekuwa zikitokea. Wanasema media za Tanzania zimekuwa haziripoti mambo ambayo inatokea. Wamekuwa wakiripoti vitu ambazo zinatokea Israel na Iran. Wewe kama Kiberenge unaona ni rais analipa wale media wasiweze kutangaza matukio ama ni ile mambo inaendelea pale ya utekaji?
Mimi nafikiri ni kwamba Rais Samia Suluhu Hassan anatumia uwezo wake, mamlaka yake kuweza kuvishurutisha vyombo vya habari viweze kufanya kulingana na vile yeye anataka, kwa sababu zile dhuluma na yale mauaji yameendelea Tanzania hayajaangaziwa ifaavyo na vyombo vya habari vya Tanzania. Ni kwa sababu aidha ya kuogopa ama ya kushurutishwa na utawala ulioko kwamba wasiweze kuangazia mambo hayo, kwa sababu hayo ni mambo, wale watu wamekufa ni wengi na ile damu imemwagwa ni nyingi. Inafaa vyombo vya habari vya Tanzania viweze kuangazia mambo hayo.
Na pale nchini Tanzania kuna askari ama jeshi la polisi, kuna mmoja anajulikana kama Mafwele.
Na Mafuere amekuwa akilaumiwa sana kwa utekaji. Manake kuna jamaa anajulikana Balozi Humphrey Polepole, na aliweza kutoa siri za Rais Samia, akakuwa akijitokeza sana. Najua siri mingi amekuwa wakati wa Magufuli, lakini baadaye alikuja akatekwa kwa nyumba yake, damu ikapatikana. Mpaka wa sasa wameripoti BBC, na hadi sasa ameshikiliwa na Rais Samia Suluhu Hassan na hajaweza kukuwa akijulikana sehemu ambayo alipo. Tukikuja kwa huyo ni Humphrey Polepole, kuna Soka, kuna Mdude, kuna watu wengi ambao wameweza kupotea na watu wamekuwa wakiraise sana sana sauti pale nchini Tanzania wakisema hawa watu waachiliwe. Kwako, kwa Rais Samia, message ya Rais Samia ya hawa ambao wameweza kutekwa, unampa message gani?
Mimi ningependa kuambia Samia Suluhu Hassan kwamba hii mambo tumeona imeangaziwa hapa Kenya, tumekuwa tukifuatilia. Hata kuna wakati katibu mkuu wa chama cha ODM hapa Kenya ambaye ni Edwin Sifuna ameweza kuangazia mambo haya akayaongelea yale mambo ambayo yanaendelea kule Tanzania. Na hii mambo ya utekaji nyara na mauaji, tungependa kuambia Samia Suluhu Hassan kwamba hii damu ambayo inamwagika na hii utekaji nyara na haya mambo yote, hata ichukue muda gani, lazima atakuja kusimama mahali kizimbani kujibu mashtaka haya hapa hapa ulimwenguni, sio mbinguni, hapa hapa ulimwenguni. Hayawezi kupita hivyo. Tumepita zile enzi za zamani ambazo mambo kama haya yalikuwa yanapita bila kuangaziwa, bila mtu kujibu mashtaka, lakini hii itakuja kumwandama Samia Suluhu Hassan kwa sababu hii ni uhai ya watu.
Sana kuuliza ni swali ngumu ama ni swali nyeti. Tukikuja hapa nchini Kenya, Rais wa Kenya William Samoei Ruto na Rais Samia Suluhu, ni nani unaona ako mbele kwa utekaji na uuaji?
Tunaona kwamba wanafuatana karibu kwa karibu, wanashindana, ni kama wanashindana kwa hii mambo ya utekaji na mauaji. Na lakini inaonekana Mama Suluhu kidogo anampiku ama anamshinda Dr. William Samoei Ruto, lakini Dr. William Samoei Ruto naye anafanya bidii huyu mama asimshinde kwa mambo ya utekaji na mauaji. Kwa hivyo hii mambo, hawa watu wawili wanafanana, wanaenda bega kwa bega.
Wako wanafanya character moja ya acting ambayo inasababisha watu wanaweza kuwa wakipotea. Na Rais Samia Suluhu watu walijua ni mama, hawezi kafanya zile vitu, lakini sasa hivi anasemwa mpaka kelele inatoka Tanzania inakuja hadi nchini Kenya na pia inaenda mpaka nchi za kimataifa. Tunakushukuru sana Kiberenge kwa kukuja, na tunataka upee Gen Zs wa Tanzania about wapee message ambao wanafaa kufanya, manake sasa hivi sauti zao zinasikika ni kama hazisikilizwi. Hebu wapatie message moja.
Ningependa kuambia vijana wa Tanzania, hii generation ambayo tunaita Gen Z na wengine, ningependa kuambia kwamba viongozi walioko mamlakani akina Suluhu Hassan, they will not shape your future. Hawatawatengenezea future yenu, hawawezi kuwatengenezea future yenu. Ni lazima nyinyi kama vijana msimame kidete, muweze kutengeneza future yenu, mseme hivi ndivyo tunavyotaka, kwa sababu nchi ya Tanzania sio kibanda ya mtu, sio nchi ya mtu mmoja. Nchi ya Tanzania ni ya kila Mtanzania. Kwa hivyo Watanzania wote vijana waweze kusimama, waweze kusema vile wanavyotaka nchi yao iendeshwe. Sio Samia Suluhu Hassan atawaamulia, waweze kuamua na waweze kumshurutisha Suluhu Hassan kwamba hivi ndivyo tunavyotaka nchi yetu iweze kuongozwa.
Aya, wacha nikuulize, umeambia vijana watoke. Last time waliweza kujitokeza wakaweza kuuliwa. Sasa hivi wanauoga. Ukiwaambia watoke, ni watoke wafanye maandamano makubwa zaidi ya maandamano ilikuwa pale awali, ama unawaambia watoke kivipi?
Mimi ningependa kuambia vijana wa Tanzania wasiogope kwa sababu ya mauaji. Wasiogope. Hiyo mauaji ambayo imefanyika pale nyuma ilikuwa ya kuwaweka uoga, na ikiwa watakuwa waoga basi wale waliotenda hayo mauaji watakuwa wameshinda.
Kwa hivyo mauaji yasiwaweke uoga. Wakati mnapigania uhuru wa nchi, mnapigana mkijua kwamba kuna gharama, kuna gharama, na wakati mwingine gharama inaweza kuwa uhai. Waliopigania nchi ya uhuru wa Tanzania, akina Julius Nyerere na wengine, walitoa maisha yao kwa ajili ya uhuru wa Tanzania. Lazima Tanzania kuwe na kitu inaitwa second liberation, uhuru wa pili. Uhuru wa pili lazima upatikane, na uhuru wa pili utapatikana kama vijana wa Tanzania watasimama kidete, waseme haijalishi utatuua wangapi, lakini hivi ndivyo tunavyotaka nchi yetu ikaweze kuwa. Wasiogope hata kidogo.
Asante sana Kiberenge, anajulikana Kiberenge, anafanya politics zaidi sana na amekuwa msemaji wa Gen Z East Africa, sio Kenya, Uganda, na amekuwa pia akiguzia Burundi na dunia pia mzima. Sasa Gen Z wa Tanzania mmeweza kuambiwa vijana waweze kukua wakijitokeza. Naitwa Presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media.